Karibu Tuzo Online.
Kuna timu ngapi Tanzania?
Mbili tu
Kuna Simba
na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Balai, ai wewe.
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji wengine, wawe na subira. Dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi,
Ai. Hatari.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao,
Ai wewe.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli mbili mbili, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
We Jangwani kumeshanuka, umesikia?
Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye changamoto ya kiafya na wote wanaendelea sawa sawa na wote wako kambini. Kumekuwa na swali kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ya kwamba je, tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Tarehe 15 ya mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili linafunguliwa, lakini dirisha linalofunguliwa ni dirisha la ndani, na kwa mantiki hiyo Elie Mpanzu atasajiliwa katika dirisha hilo la usajili la humo ndani. Maana yake ni kwamba mechi yoyote ya ndani baada ya tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza. Maana yake Elie Mpanzu kusajiliwa kwenye michuano ya kimataifa ni mpaka Januari, sio mbali sana, msifikiri Januari mbali, ni mpaka Januari. Kwa hiyo mechi yoyote ya Januari ambayo Simba Sports Club utacheza kwenye mashindano, Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi. Nimeona tuliweke wazi hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi na wanasimba wamekuwa na sintofahamu kwa sababu bado hawajafahamu ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ni huo ya kwamba mechi ya tarehe 15 mechi ya kimataifa hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu bado dirisha la usajili la kimataifa, dirisha la usajili la CAF linakuwa bado halijafunguliwa, lakini dirisha la usajili la ndani litakuwa limefunguliwa na mchezo wowote hapo baada ya tarehe 15 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Lake ina benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, wamekuja Kinoboi, wameingia geto, wamekuja Kinoboi. Haya, shula kija geto mpeleke moto. Haya, shula kija geto mpeleke moto. Mama mpeleke moto, haya mpeleke.
Mpira hauna uchawi. Ukichukua wachezaji second hand utapata matokeo second hand. Iko hivyo. Siku ya Jumapili, na tunachokitaka siku hiyo Simba kuja uwanjani Benjamin Mkapa. Watu watandika nyie ni watu ambao mko karibu mno na Benjamin Mkapa. Ukitaka kufanya panda sawa, lakini unatembea kwa miguu, ukaenda kwa miguu, ukarudi kwa miguu na ukamuona mnyama ukafurahia. Kwa hiyo Tandika anachotafuta ni tiketi tu ya shilingi 3,000 ama 5,000 ama 10,000 ama 20,000 ama 30,000 kwa ajili ya kuja. Na hapa naona wakina mama wengi mmekuja kwenye hizi hamasa.
Mmeshavunja vikoba, mwisho wa mwaka huu tukutane Benjamin Mkapa siku ya na hela Benjamin Mkapa siku hiyo. Siku hiyo baki nyumbani, hiyo ani mwana, siku hiyo baki nyumbani mtu yoyote Simba siku hiyo Benjamin Mkapa kuja kuishangilia timu yake. Ndugu zanguni, mechi nyingine tunachokihitaji zaidi ya kila shabiki wa Simba kuja, na ndio maana kwa makusudi kabisa tukaamua kuweka viingilio rafiki ili Simba aweze kumudu viingilio, aweze kuja uwanjani, twende tukaishangilie, twende tukaipambanie timu yetu. Tunachokitaka katika mchezo huo ni ushindi, tufikishe alama 6, tuanze kupiga hesabu mechi. Lakini jukumu la kupata ushindi hiyo halibaki na hali la kuisaidia Simba pili ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua tiketi yako ya 3000, tambua tatu ina msaada mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo usiichukulie poa, ni tiketi tu. Sisi tunaitambua kama silaha kusaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili. Simba mwenyewe wana Simba wenzie, na kama sema jana ilikuwa ni kwenye uwanja Benjamin wetu ya CN. Ndugu zanguni, amefanya mechi mbili za hiyo haitupi sisi ya kuona kwamba tunakwenda kucheza one. Yule ni Mwarabu na